Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina yetu Alexander Jonas Barunguza. Nilikuwa na kesi hapa katika mahakama hii, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama alivyokwisha zungumza tangu jana kwamba leo tutapata ile maamuzi madogo kwamba kama application ya mini reference ambayo nilifile hapa kwamba iko ndani ya muda au la. Ruling imetolewa na mheshimiwa ameona kwamba ile reference imefailiwa hapa nje ya muda, na hoja aliyoweza kuizungumza zaidi ni kwamba tarehe inayoonekana kwamba imepokelewa hapa mahakamani tarehe 17 ambapo ni nje ya muda ule ambao utakiwa iwe presented hapa, na pia akasema kwamba print out ambayo nimempa haionyeshi kwamba ilifailiwa muda gani, na ni kweli haionyeshi, lakini pamoja kwamba watoto wangu ulivyokuwa mara ya kwanza kwamba system ni kama ilileta shida, haikuweza kusaidia. Kwa hiyo sasa hatua ni ipi sasa? Hatua ni kwamba ili kuweka rekodi zikae vizuri na hili tatizo lisije likampata mtu mwingine, maana yake lazima nikatie rufaa maamuzi haya, na nakatia rufaa kwa sababu maamuzi haya kwa ground kadhaa. Ya kwanza kabisa ni kwamba nilifaili ndani ya muda hiyo reference yangu siku ya tarehe 4, japo wao huku inaonekana tarehe 17. Sasa kwenye system haionyeshi kwamba hiyo reference ilifailiwa muda gani na wala haionekani ndani ya system. Sasa kama haionekani ndani ya system, maana yake hawa watu court registries wasingeweza kuisajili na kusikilizwa na mahakama kama haijawa submitted online na kuwa admitted online. Kwa lazima iwe kwamba submitted and kuwa na iwe admitted au approved, ndipo sasa unaweza kaileta ikasajiliwa physically. Sasa mheshimiwa anaposema kwamba nimefaili nje ya muda na hapakuwa na kidhibitio chochote kile, maana yake mimi binafsi ni kama ameniadhibu kwa sababu mimi nilifaili ndani ya muda, na ndio maana hata wale watu waliweza kuona nilichokifaili na kuweza kuinsert ile tarehe. Sasa hiyo ni ground ya kwanza kwamba system imeleta shida na hiyo shida mimi nimekuwa muhanga kwenye hilo tatizo ambalo mimi binafsi siwezi nikahusika kwenye masuala ya system. Lakini ground nyingine ya pili ni kwamba hii application huwa inasikilizwa expert. Tulipokuja hasa application kwanza inasikilizwa mara ya kwanza hii za remission inasikilizwa mara ya kwanza na msajili, na kama mtu unakuwa hujaridhika unaenda unakatia rufaa ambayo inakuja kusikilizwa na jaji. Sasa unafanya reference inasikilizwa na jaji. Sasa inapokuwa hatua ya kwanza waga ni expert. Na inapokuja kwa hatua ya pili inaposikilizwa kwa mheshimiwa jaji, sheria haijazungumza moja kwa moja kwamba lazima upande wa pili waje. Sasa kwa sababu bado kesi ya msingi sijaifungua na nilikuwa tunaomba kwamba niondolewe hizi gharama, sidhani kama pako na umuhimu sana upande wa pili wao kuja kuweza kudispute hiyo matter before the court. Kwa hiyo pia hii pia ni miongoni mwa ground ambayo nafikiria kuzitumia katika mahakama yetu ya mahakama ya rufani, Court of Appeal. Lakini tukiachilia mbali hilo, naomba ifahamike ya kwamba mimi ni mtu wa kwanza kabisa kufanya application hii ya kuiomba mahakama iondoe zile gharama za kulipia ili iweze kufaili kesi. Tangu sheria hii imewekwa hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuitumia kuiomba mahakama iweze kuondoa hizo gharama. Kwa hiyo mimi ninajivunia kwamba ni mtu wa kwanza kuweza kuaccess the court na kuomba niondolee gharama niweze kufaili kesi yangu. Japo sijaweza kushinda. Sasa hayo tu ni machache ambayo ningependa kuyaweka sawa. Lakini kuhusiana na mwenendo mzima wa Law School of Tanzania, taasisi yetu ya mafunzo ya sheria kwa vitendo, ninafikiria pia kwamba kama nitafanya apili au pia nilipie sasa hizo gharama niweze kufanya judicial review, na nafikiri ndani ya kufanya judicial review nitajitahidi niweze kulipia ili kusudi kwamba hii kesi ya msingi ambayo nimekusudia kuifungua dhidi ya Law School iweze kusikilizwa. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii pia hasa hasa kuiomba serikali kwamba iangalie sana chuo chetu kile, kwa sababu ni hela nyingi zinatumika pale. Kwa sababu nimepitia nimeona bajeti nzima ya kila mwaka ya Law School Kwa ajili ya uendeshaji ni kama kuanzia bilioni 3 mpaka 4, ambao ni sawasawa na bilioni 3000 mpaka bilioni 4000, na inapokea wanafunzi wengi ambao mwaka huu nimesikia wamepokea wanafunzi 850. Sasa basi pesa zinazotolewa ni nyingi, lakini matunda yake hatuyaoni. Sasa kama tunatoa bilioni 3 mpaka bilioni 4 kodi za Watanzania masikini, alafu unakuta kwa wanafunzi 500 na faulu 28, maana yake tunafanya ni kama tunatapanya mali za umma. Kwa mimi nishauri kwamba kama wale watu uwezo wao ni mdogo, wapunguze enrollment, wachukue wanafunzi ambao watakuwa na uwezo wa kuwamudu. Baada ya kuchukua wanafunzi 800 sijui 500, wachukue wanafunzi 20, kwa sababu ukifuatilia takwimu wanafunzi wanaofaulu hawajawahi kuvuka nusu. Ni hicho tu naomba serikali ijaribu kuliangalia hilo swala. Haya mengine yaliyobakia yako ndani ya uwezo wangu, ninayamudu. Asante sana.